Ndugu yangu, mbona unaonekana mwenye msongo wa mawazo?
Natazama njia ya kwenda makao makuu ya roho za wafu.
Unaenda kufanya nini huko?
Maana wazazi wangu wapo huko.
Huwezi kwenda huko bila kuvunja miko ya kisiwa.
Basi sawa.
Furahi sana kupata nafasi hii tena, najiona shababi tena mwenye nguvu. Kimvuli hiki kinanipa faraja sana ndani ya moyo wangu, na nitakuwa makini sana wakati ambao ili wasije wakanitia unyonge.
Ni kweli Mkama, maana wakishindwa kukata mti huhakikisha wanakata hata tawi ili kumtia mtu unyonge.
Ni kweli Nyambumi, cha msingi ni kuendelea kumwagilia ili uendelee kustawi. Hapa tulipo ndipo kuna watu wanaolinda miko ya kisiwa.
Wako wapi hao watu?
Wako hapa tulipo
Na kwa nini hawaonekani kwa macho ya kawaida?
kwa sababu wao ni roho za wafu.
Nenda kamwambie Roy afanyie kazi nilichomwagiza.
Kwani wewe ni nani?
Malaika asiyekuwa na dhambi
Kwani unaishi wapi?
katika kitako cha kisiwa hiki.
Hata sana muda mrefu. Umenifurahisha sana leo. Mtoto anajua sana vitu. Mtoto fundi anajua. Anajua sana. Vitu kakufundisha nani? Kufundisha nani vitu?
Mwambie huyo atoke nipite.
Mbona mambo yako sana?
Kwani wewe una mdomo?
Sina mdomo tena. Unamwangalia nani huko wewe? Wewe mama. Si mimi niko hapa, unamwangalia nani huko?
Pisha.
Tena mama umekuwaje tena?
Pisha.
Sasa hivi.
Pisha.
Ai. Nitoke.
Uelewi Kiswahili au?
Haya mama yangu. Ila nakupenda.
Jana, hayo ndo madhara ya kukiuka miko ya kisiwa haswa. Kwa hiyo kuweni makini.
Ndio mkuu.
Kweli kabisa. Endeleeni kuzienzi mila za kisiwa chetu
na desturi pia.
Oh mama.
Oh mwanangu, karibu. Amna, nafanya tu usafi na okota tu uchafu. Karibu. Karibu tupo, karibu baba. Karibu tupo.
Mama, huyu ndo kaka yangu anaitwa Nasoro. Kaka, huyu ndo mama yangu aliyenilea.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu kitu ukae. Mwanangu, mimi ndio nilimuokota Simaki.
Nimemuokota huyu mtoto kando kando ya ziwa.
Basi sawa. Sasa nenda kakae naye. Unanielewa?
Sikia.
Nenda kakae naye. Pia huyu mtoto utamwita jina la Simaki kuanzia sasa. Lakini atakapokuwa asiolewe na mwanaume yeyote yule mwingine zaidi ya mwanaume ambaye wazazi wake na wao walikiuka miko ya kisiwa hiki. Na pia usimnyoe nywele zake, maana huyu hatakuwa anaona na mtu yoyote yule, bali sisi tu wenye uwezo.
Sawa wako.
Sawa.
Master Roy, kichako kilichoingia tayari kina nyoka wakali sana.
Rafiki yangu, Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yule jamaa mnayechanganya mwanamke sio mtu wa kawaida.
Nikwambie tu, siwezi nikamwacha yule mwanamke kwa sababu nampenda, na kitu kingine ni kwamba na malengo naye. Sio, nielewa vizuri?
Chana wallet. Hicho ndo nilichokuagiza.
Amesema fanyie kazi alichokuambia.
Siwezi kumwacha yule mwanamke kwa sababu nampenda sana. Labda kama mnatafuta njia nyingine, wanawake ni wengi sana.
Sawa.
Unaona? Hicho nilichokuambia uzingatie.
Hapa.
Watu gani mambo watu wawili tu hapa.
Walikuwa hapa hapa.
Itakuwa ni ndoto.
Amna kweli.
Itakuwa ni ndoto mama, tulia. Sawa.
Kweli alikuwa hapa. Wengine alikuwa huku.
Tulia mama, tulia. Ni hiyo ni ndoto. Tulia.
Ila ni kweli nimeona watu hapa walikuwa hapa kabisa hapa.
Ah, hapana mama, hiyo ni ndoto. Tulia, tulia mama. Tulia, nisikize mimi. Sawa. Tulia. Sawa.
Na umefikaje hapo chini?
Chini. Nenda
Rafiki, siamini kabisa kwa ametokea hapa kwenye hii kisiwa. Kwa macho yangu hivi naona mtu kabisa amekufa. Kafumu.
Kafumu amekufa kwa sababu alikuwa anazini na mke wa Mwinula.
Nasikia sikia eti ndio hivyo. Lakini mimi rafiki yangu naniumiza sana kwenye moyo yangu.
Sasa wewe ukitembea na mke wa mtu kinachotakiwa kufuata ni nini?
Hata kama ila kitu tunatumia tu sote. Kwani mpaka lazima nani uwe mtu jamani?
Hata wewe nikikukuta unazini na mke wa mtu lazima nilifumue. Kijiji kizima kitajua.
Rafiki, bila huruma. Kweli. Kafumu amekufa na ile mke ya Mwinula naye amekufa.
Mamizimu hayo, mamizimu. Unaona zina nini kinachofanyika hapa kijiji hapa? Hey.
Kweli.
Jichanganye na wewe uje uone. Unakuwa na redio tumboni, unakuwa unasikiliza tu taarifa ya habari
Mimi hata kwenye Kiswahili sasa hivi hata kukaa hakuna rafiki. Moyo wangu nakuwa naenda mbio sana, kasi sana, matunda yanatoka.
kama speaker.
Hey. Hey. Hata usiku nikilala naota ndoto ajabu ajabu. Mara unajikuta kwenye bafu.
Hapo kwenye ndoto sasa wewe utasingizia hayo mamizimu.
Mimi nakwambia.
Wewe unakula vyakula vigumu usiku.
Alafu mbu
Kama sio kula ugali. Kila ugali usiku lazima uote.
kwenye hii kisiwa na mbu poli nang'ata hata ya mchana.
Unafuta fimbo zako hizo.
Kala ito mola kata. Ila sasa rafiki najua nini? Mimi bado na shida bana kidogo.
Wewe unafutafuta tu fimbo zako hizi.
Usione nimeanzia umbali kwenye Kafumu sijui nani. Tulia wewe. Hii mguu hii hata Leonardo nalilia. Ona. Mimi na shida kidogo rafiki yangu.
Umeanza sasa.
Hamna, unajua wewe ni besti yangu. Akitoka Kafumu ni wewe. Sasa wewe unafikiria naenda kumlilia nani? Kopesha 5,000. 5,000 tu rafiki.
Ehe. Siku ile nilikwambia uchukue ile 10,000 ukakataa, ukawa unalingalinga.
Kama mtu kweli naenda kwenye kifo kabisa, naona kifo hii hapa alafu naenda.
Ila ninayo 10,000 hii.
Nipe haki ya Mungu, nikaangalia hata ngusu hii rafiki. Kweli hata jana nimelala njaa.
Sawa. Kachukue kwa malaika asiye na dhambi ile 10,000.
Rafiki au huko hamna huko.
Tuna shida na 5,000.
Hapo mjita tu unasikia nakwambia acha mawe gonga kokoto.
Basi sina sasa. Nitaka kukusaidia ukachukue ile 10,000 uniletee 5,000, uchukue 5,000.
Wala nikae na njaa. Hamna kabisa. Malaika sio na zambi. Na lasta hadi kwenye mgongo.
Utajua wewe sakupa na nani na shida zako.
Hamna rafiki. Wewe rafiki uende ukanipatia bana, mimi hamna rafiki yangu. Wewe nipe tu nitakurudishia nikiuza ng'ombe.
Si ndio tuliomuua Kafumu?
Na hata nyie tumekuja kuwachukua mkamuone Kafumu.
Huyu Masai, wewe ndo wa kwenda nao watu ili,
Unasikia, subiri nikwambie haki ya Mungu. Mimi sikupiga ile mjusi. Kweli kabisa mimi sikupiga, sipigagi mjusi.
lakini wewe ndo uliupiga wewe huyu.
Sipigagi mjusi jamani. Subiri nikwambie mara moja.
Manukato yako yananukia vizuri, jina lako ni kama marihabu iliyomiminwa, hivyo wanawali hukupenda.
Mpenzi wangu, nimekulinganisha na farasi katika magari ya Farao. Mashavu yako ni kama mashada, shingo yako kwa mikufu ya vito.
Huyu ni nani?
Simjui.
Tuondoke.
Nimekuja kukuaga, narudi mjini.
Sawa Nasoro Malima, lakini tunahitaji uje ujenge makao makuu ya roho za wafu yaliyoko huku nje ya kisiwa. Maeneo hayo ni sehemu ambayo huwa haishiki moto, lakini mimi nitatoa ridhaa.
Asante. Lakini mbona magharibi mwa kisiwa hiki kumevamiwa na wavamizi wa mataifa mbalimbali?
Usiwe na hofu kuhusu hilo.
Pale kuna walinzi ambao ni jamii ya mijusi. Kwa hiyo hakuna kitakacho kudhuru chochote kile. Uwe na amani. Nikutakia kila la heri.
Sawa, lakini nilikuwa naombi.
Ndio.
Nilihitaji niondoke na mdogo wangu.
Na ni Simaki na Solo Malima? Hapana. Simaki haruhusiwi kutoka kwa sasa hivi, kwa sababu huyo ndo mlinzi mkuu wa makao makuu ya roho za wafu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana. Basi tutaonana wakati mwingine.
Haya.
Kama unamtaka mkeo, njoo na watu wafuatao mlimani: Mama Simaki, Nyambumi na Mkwaya na Mkama.
Naomba mwache mke wangu. Kama unataka watu wako, nenda kawachukue mwenyewe.
Jeuri yako itakuponza.
Usilipize, nifanye tena niwe wako, usiwe bize. I promise leo nimemisi nikuone, tumalize tatizo, nikupe na cheo nyumbani wakuone, wajua kuna tatizo. I promise leo nimemisi nikuone, tumalize tatizo, nikupe na cheo nyumbani wakuone, wajua tuna tatizo. Come baby, come baby, come baby, natamani kukuona. Come baby, come baby, come baby, donda langu litapona. Come baby, come baby, come baby, natamani kukuona. Come baby, come baby, come baby, donda langu litapona. Na machozi utofuta tena, tabasamu litawale na pete.
Umeshindwa kutekeleza nilichokuambia. Sasa basi, naondoka na nyie.
Simaki, watu uliowahitaji hawa hapa nimewaleta. Basi naomba mruhusu mke wangu Nyakwesi. Nampenda sana mke wangu.
Waruhusu waje kwangu.
Nendeni. Nadhani lengo lako litakuwa limetimia. Basi naomba unipe hitaji la moyo wangu niweze kuondoka.
Maumivu uliyonipa yana unafuu, wewe nakupa maumivu ya milele.
Simaki, lakini si ulichokihitaji nimeleta. Kwa nini unifanyie kitu kama hicho? Kuwa na huruma basi.
Nilikwambia jeuri yako itakuponza. Kama unamhitaji mkeo, njoo makao makuu ya roho za wafu.
Simaki, nihurumie. Naitambua nguvu yako, lakini nilifanya hivyo kwa ajili ya maagizo niliyoachiwa na mimi. Ni majukumu nilipewa kwa ajili ya kusimamia kisiwa. Simaki, hebu nifikirie kwa upande mwingine.
Kama unamhitaji mkeo, njoo makao makuu ya roho za wafu.